Jaji Koome katika mkutano na washikadau wa kuimarisha utendakazi wa mahakama ameitaka serikali kuajiri majaji zaidi ya 100, akisema hao wataweza kutumika kwa ufasaha kuwapa haki Wakenya.
One judge also retired on medical grounds, and another one is retiring very soon, leaving 70. 70 judges to serve a population of 50 million is really a tall order. We need to recruit judges, at least make them 120. And for us to be able to recruit those judges, we need infrastructure in terms of technology, because when you employ a judge, they will need to be aided with technology. They will also need staff, and they will need chambers, and they will need courtrooms.
Ikizingatiwa kwamba kesi huchukua muda mrefu kutamatishwa na kuleta mrudiko wa kesi mahakamani. Katika msukumo wa kuhakikisha mahakama haichelewi kuwapa haki Wakenya, Jaji Mkuu Martha Koome amekongamana na washikadau wa kuimarisha utendakazi wa mahakama mjini Mombasa.
Of public.
Katika semi zake, Jaji Koome amesema mahakama inajitahidi kupiga hatua kwa ukuaji wa kiteknolojia japo bado kuwafikia kiwango kinachohitajika, na ni wakati serikali iingilie kuona mahakama inamhudumia Mkenya kwa urahisi.
The digital strategy of the judiciary harbors great promise of creating a modern, efficient, and agile judiciary that offers e-justice. That is, it offers its services on a secure, responsive, and user-friendly electronic platform that is accessible across the country. Our intention is that all judicial services should be fully automated and integrated. The way the government is talking about e-government, e-citizen, e-services, we in the judiciary are talking about e-justice. We have already automated some of the court processes in some court stations. These include filing systems, transcription services, payment systems, amongst others. The e-court system is currently at 30% implementation status, and we have automated 32 out of 654 courtrooms, which currently serve 1,500 virtual court users. Our ICT infrastructure development stands at 30%. We intend to have a judiciary service desk in 52 Huduma centers across the country.
Koome amekuwa katika harakati za kuhakikisha Wakenya wanapata haki kwa karibu na kwa upesi kwa kufungua koti za kuwahudumia wakazi wenye kesi za kimsingi, na hivyo ameahidi kuwa Shanzu itapokea koti ya kushughulikia kesi za dhuluma za kijinsia.
We have about 11 small claims courts all over the country. But speaking about Milimani, where I have taken data for this retreat, as of 31st January 2022, a total of 5,080 matters were filed. That is 10 months ago, and a total of 2,500 have already been resolved within a period of 59 days. The average time it takes to complete a case before the small claims court is 60 days, but we have registered an average of 59 days, and we've been able to release half a billion shillings back to the economy.
Koome aidha amewataka wanasiasa kusaka utathmini wa sheria iwapo shida itatokea, haswa wakati huu taifa linatawaliwa na wingu la kisiasa.
And lessons learned from previous elections include that it is critical for the judiciary to be perceived as reliable arbiter, and that we should inspire confidence in the independence of the judiciary and our ability to adjudicate any disputes in accordance with the law.
Quinton Musyoka, Undugu TV.